Huyu mtu, huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyezaliwa kama mtu, alikuja kuchukua mzigo wa kila mtu. Hata kuna watu wengine ambao kwa sababu ya mazingira haya magumu wamejikatia tamaa, wakasema mimi ni wa taabu hivi, ndoa yangu mimi ni ya hivi hivi, na miguu yangu sina, tumbo langu ni la hivi hivi tu, maana nimezaliwa nayo haya. Nataka nikwambie, umekata tu tamaa. Yuko mtu ambaye anaumia kuliko unavyoumia wewe, maana yeye alikufanya uishi kwa raha katika nafsi yako, alikutaka uishi milele bila kufa, lakini bahati mbaya hukuelewa, ulidanganywa tu, na ndio maana neema ya Mungu ilikuja kwa sababu ulichomekewa tu, hukuamua mwenyewe. Mungu analeta msaada kutoka juu ili utoke kwenye hivyo vifungo. Haleluya! Yuko mtu wa pekee sana anatuwazia mema pamoja na madhaifu yetu tulio nayo, yeye anatuangalia kama vitu vya thamani, maana tu kazi ya mikono yake, maana tu kondoo za malisho yake. Wacha watu wakudharau wenye pesa zao na magari yao na vitu vyao, wacha wakudharau. Yuko baba yako anakuwazia mema usiku na mchana, anatafuta umgeukie yeye ili akupe raha katika nafsi yako. Haleluya, haleluya! Mungu wetu anamtuma Yesu Kristo. Alikuja katika hali ya kibinadamu kabisa. Yaani kule mbinguni kulikuwa kukaliki. Jinsi anavyoona wewe unavyopita na mateso yako, jinsi ambavyo unalia usiku na mchana, umekata tamaa, unasema taabu yangu itakwisha lini? Bora nife. Nakwambia bila Yesu hata ukifa huko kuna taabu zaidi. Kwa hiyo Mungu alimtuma huyu Yesu Kristo aje, na huyu akaona kwamba kukaa kule juu kwenye kiti chake cha enzi na kusujudiwa na kuabudiwa na malaika, wakati watu wa kazi ya mikono yake inasulubiwa namna hiyo unavyosulubiwa wewe, akaamua kuacha enzi yake ashuke hapa akuhudumie. Usikate tamaa, huko msaada hata jioni leo. Nina uhakika kwa sababu nimepitia. Haleluya! Ninaona mawiki na mawiki watu wanafunguliwa. Achana na hizo habari za kipepo za wenye chumvi. Mungu anaendelea kuponya kila siku, kwa sababu kazi iliyomleta duniani Yesu alishaimaliza. Huo upumbavu anaofanya shetani kwenye mwili wako, hiyo kazi ilishamaliwa miaka mingi, ilishaisha siku nyingi. Hiyo ni swala tu la kuamini na kutumaini kwamba yuko mtu alishalipa gharama. Mimi natakiwa leo nitoke na muujiza wangu leo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinguni kulikuwa ukaliki, maana alipoangalia watu wanateseka akaamua kushuka. Anasema alikuja akaeta aliyechukua masikitiko yetu, akachukua na huzuni zetu. Wewe unahuzunika, unafikiri uko peke yako. Una masikitiko makubwa hapo ulipo na hata uelewe uende wapi, lakini leo tunakupa jibu kwamba yupo mtu ambaye aliona kukaa huko kwenye heshima huko hakuna maana. Kungekuwa hakuna heshima yoyote kama kazi ya mikono yake inaharibika namna hii. Ndio maana akaja akaamua kushuka kabisa, kadharau hata enzi yake, akaja kama mwanadamu, kama mwanadamu mtumwa masikini, ni kama hana kitu, ili kwamba achukue hali yako wewe, aichukue anyenyekee nayo msalabani, halafu ipigwe misumari, ile nguvu ya dhambi iliyoleta magonjwa na mateso, ili isulubiwe. Biblia inasema aliisulubisha dhambi kwa mwili wake. Kila aina ya dhambi ilishasulubiwa, inakubabaisha tu kwa sababu hutaki kuelewa. Hiyo dhambi ilishamalizwa kwa misumari pale msalabani, na zile fimbo za kutosha za Mwokozi zilishamaliza nguvu ya dhambi, haina nguvu tena. Watu wanaoanguka anguka wametafuta wenyewe, lakini iko nguvu katika msalaba ambayo inaweza kukung'oa katika dhambi.